Kwa jina naitwa Violet Mbele, ni mkurugenzi wa NGO ya Young People Empowerment and Support Organization YESO. Kuendea siku ya wanawake duniani, wito wangu mkubwa kwa kina mama kuachana na hii mikopo ya kausha damu, kwani wakina mama wengi wanapata adha kubwa, wanaachwa, wanakuwa na watoto ambao wanaingia mitaani kwa sababu mama anakosa muda wa kuweza kulea familia kwa ajili ya kutafuta kulipa madeni ya siku. Mtu anakopeshwa 100,000 kwa 140,000 alipe kila siku kwa muda wa mwezi mmoja, na anaweza akawa na hiyo mikopo zaidi ya mitatu au minne. Sasa wakina mama wanachoka, wanazeeka, maisha ya ndoa yanakuwa shida, familia anaikimbia. Kwa hiyo wito wangu wakina mama waachane na mikopo ambayo sio rafiki. Mikopo ya kausha damu ni mikopo ambayo ni ya kunyanyasa wakina mama. Mikopo ya kausha damu ni mikopo ambayo imetoka nje ya utaratibu. BOT inasajili microfinance kwa utaratibu kwa mwezi na riba zake zinaeleweka. Lakini mikopo hii iko holela. Wanafungua makampuni yao, wanasema kwamba wanakopesha 100,000 kwa 30,000. Ina maana ukikopa 200,000 kwa 60,000, ukikopa 300,000 kwa 90,000 ndani ya mwezi mmoja, na marejesho yake ni kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu. Kama ni 4,000 basi kila siku unatakiwa upeleke 4,000. Ukikosa leo haikujui kesho inakuja kukufilisi. Sasa wakina mama wanaona ni rahisi kwa sababu wanapewa kwa urahisi, lakini hajui kwamba ile 4,000 kwa siku ni nyingi. Sasa wakina mama wengi sana wameathirika na hilo tatizo.
Yangu Violet ameongelea mambo ya ujasiriamali, hasa swala la mikopo. Mimi ni wasitu, sio mjuzi sana wa mikopo, lakini ni waombe mikopo hii tunayoikopa tuirudishe. Nawaomba sana sana sana, tukope mikopo turudishwe, ili tuweze kupewa mkopo mkubwa, si ndio? Unavyorudisha kwa wakati na ndio unavyopewa kwa wakati. Viko vikundi havijarejeshwa mikopo, sasa vinapelekwa mahakamani. Ukikopa hela ya Mama Samia, ukiona kikundi chako mwezi huu umeshindwa kurejesha, kimbia kwa Mama Maendeleo, kamwambie, mweleze, bwana, mwezi huu sisi tumekwama, tunaomba utuvumilie, mwezi ujao tunaendelea na utaratibu wetu. Sio mnakimbia mnaanza kumuogopa. Huyu Mama Maendeleo ni mtu mzuri, sijawahi kuona Mama Maendeleo kama huyu dada. Yaani yuko sharp sharp, si wenyewe mnamuona? Yuko sharp sharp. Yaani tuunde vikundi tupate mikopo. Mimi niko tayari muda wowote